Speaker who was there said that he's not even aware and he has never seen us. I'm very surprised that he is a former senator here and he couldn't recognize senators, Mr. Speaker. We were just chased away, but we are happy.
Good evening na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, ushindi wa Rigathi Gachagua, ushindi wa DCP kwenye uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou kwa kweli uliwaumiza moyo viongozi wengi wa serikali ya Kenya Kwanza, na hilo limeweza kuthibitishwa siku ya leo wakati Douglas Kamau alikuwa anaapishwa kule kwenye bunge la kitaifa, ambapo jeshi la DCP likiongozwa na John Methu pamoja na viongozi wengine wa DCP ama wabunge wa DCP, mapokezi ambayo waliyapokelea leo mpaka ikafikia mahali kina Methu wakakosa kutambulikana mpaka wakafurushwa kule kwenye bunge la kitaifa, ni jambo ambalo linaonyesha kwamba viongozi wa UDA wako na uchungu kwa kupoteza viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, wako na uchungu kwa vile ambavyo DCP iliweza kushinda kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Lakini watafanya vipi? Wananchi wenyewe ndio waliamua, sio serikali. Hayo ndio mapenzi ya wananchi. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yamemkumba Methu pamoja na maseneta wengine ambao walikuwa wamefika kule kwenye bunge la kitaifa ili kushuhudia kuapishwa kwa kiongozi wa Ol Kalou ama mbunge wa Ol Kalou Douglas Kamau Ng'otho, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, leo kwa kweli tumekuja kushuhudia ushindi wa DCP kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Haukuwapendeza, haukuwafurahisha viongozi ambao wametengeneza hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu mimi sijaona sababu yoyote siku ya leo kwa spika wa bunge la kitaifa kutowatambua maseneta ambao walikuwa wamefika pale kwenye bunge la seneti kama wageni, akiwemo John Methu, Joe Nyutu, Karungo Thang'wa. Ni baadhi ya maseneta ambao walikuwa wamekuja pale kwenye bunge la kitaifa kama wageni wakuja kushuhudia kuapishwa kwa kiongozi wa DCP ambaye aliweza kuibuka mshindi na kura nyingi sana, lakini yale mapokezi ambayo wamepokelea mpaka spika hakutaka kuwatambua kama wao ni viongozi, mpaka wakaamua tu kuondoka kwa sababu they were neglected, they were not welcomed in the National Assembly. Ukiangalia na vile ambavyo hao viongozi wengine wamekuwa wakikaribishwa kule kwenye bunge la Seneti, wamekuwa wakipokelewa vizuri, wanatambulikana, lakini yale mapokezi and the way they were treated today in the National Assembly, it reflects that these leaders of Kenya Kwanza government, they are not happy by DCP winning in the by-election of Ol Kalou. Lakini sasa watafanya vipi? Haya ni mapenzi ya wananchi, sio kiongozi ambaye alijichagua, ni wananchi wenyewe. Na kama wa DCP, kama wa UDA hakutakikana, hakuna vile ambavyo wangemlazimishia wananchi. Hebu jionee vile hali imekuwa siku ya leo wakati Kamau Ng'otho alikuwa anaapishwa, na Seneta Methu ako na ujumbe gani baada ya candidate wake kuapishwa siku ya leo, ambaye amekuwa akimsupport. Kama kuna kiongozi ambaye ni wa kupewa shukrani, kiongozi ambaye ni wa kuheshimiwa pale Mlima Kenya sasa hivi ni huyu John Methu, kwa sababu yeye Kimansolo amesimama kwenye kampeni za Douglas Kamau Ng'otho, amemsupport mpaka dakika ya mwisho akahakikisha kwamba ameweza kuzipata kura za eneo bunge la Ol Kalou. Kabla sijakuonyesha vile hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
You know why? The people of Nyandarua and the people of Ol Kalou have now finally gotten a new member of parliament, the Honorable Sammy Douglas Kamau Waweru, whom I have the honor of congratulating on the floor of this house because he's a member of parliament that will be serving with me. And also having also been elected on the party that I serve as the designated Secretary General, I am very, very happy. I congratulate Sammy Douglas Kamau Waweru on his very momentous win. Mr. Speaker, number two and finally, I also was at the National Assembly, and I think they do things differently there. We have a very warm way of welcoming visitors here, but when we went to the National Assembly, we were not accorded the same welcome.
In fact, the speaker who was there said that he's not even aware and he has never seen us. I'm very surprised that he is a former senator here and he couldn't recognize senators, Mr. Speaker. We were just chased away, but we are happy to be back here. Mr. Speaker, sir, there is something that I admire of Senator Okiya, Andrew Okiya Omtatah, and one more Senator, Danson Mungatana. Well, all of us have been elected to come to the Senate, and we work very hard to come to the Senate and to come to Houses of Parliament. As you can see, we are now very few on this house.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza ujumbe kutoka kwa John Methu, anasema kwamba waliweza kufukuzwa kule kwenye bunge la kitaifa, ni kama uwepo wao pale ulikuwa unawakwaza baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini yote tisa kumi ni kwamba DCP imeweza kuibuka mshindi na hakuna lingine, hilo haliwezi likabadilika. It was a free and fair challenge. It was a free and fair election. DCP haikuiba, wananchi wenyewe ndio waliweza kuchagua kiongozi wao. Na kwa hivyo tofauti ambazo tumeziona pale kwenye bunge la Seneti, kwenye bunge la kitaifa ambapo spika hajafurahishwa na uwepo wa baadhi ya maseneta pale kwenye bunge la kitaifa, ni jambo ambalo linaonyeshana kwa kweli serikali inaumia tu. Viongozi wamekasirika kwa sababu walikuwa wanafikiria kwamba watakuja kumwapisha yule Mchina kutoka kwenye upande wa UDA. It is not business as usual, watazamaji wangu. Ndio unaona hata viongozi wengine leo wameboycott, hawajaonekana. Majority of UDA, majority of Kenya Kwanza, broad-based government MPs leo walikuwa wapi? Hawajaweza kujitokeza, ni wachache tu ambao walikuwa pale kwa sababu hawangeweza kustahimili hii aibu. Imagine nyinyi mlikuwa mmeanza mpaka kuapisha kiongozi wenu, alafu mnaanza kukumbwa na haya mambo ya aibu, total embarrassment. Hata heri hizo majigambo zote hazingekuwepo kwa sababu ile hopes ambayo UDA ilikuwa nayo, ungedhani ya kwamba wao ndio wangeshinda kwenye hizo by election, vile ambavyo waligharamika kupeana pesa ground, wakapeana gas, everything. Yani watu wa Ol Kalou walitumia kila kitu cha UDA, lakini at the end of the day kura wakaenda kuzipeana kwenye upande wa DCP, mahali ambapo wanaona kuna kiongozi ambaye sio wa kununua wapigaji kura. Unajua UDA ni kama ilikuwa inatumia pesa ili iweze kupata kura, inafanya maendeleo ili iweze kupata kura, lakini ukiangalia upande wa Kamau Ng'otho hatukuona mambo kama hayo ya ati watu wanapewa pesa kwenye campaigns, watu wanaletewa gas, sijui watu wanaletewa mpaka boat. We never saw that, but at the end of the day mahali ambapo Mungu aliweka tick, mahali ambapo wananchi walisema ni hapa, that is what exactly happens. Rigathi Gachagua apewe heshima yake. 2027 bado inakuja, itakuwa tu ni kivumbi kama kule kwenye upande wa Ol Kalou, na hata pengine baadhi ya maspika ambao kwenye bunge zetu sasa hivi pale 27 hawatakuwepo kurudi kwenye hizo nafasi zao, kama DCP ama the United Opposition itaweza kushinda kwenye huo uchaguzi ujao. Na kwa kweli matumaini yapo, kwa sababu kumdhibiti Rigathi Gachagua sasa hivi ni jambo ambalo linahitaji bidii zaidi, na sijui kama huu mwaka mmoja ambao umebaki serikali ya Kenya Kwanza kwa kweli itaweza, kwa sababu kwa upande mwingine nayo ODM imeanza kuyumbayumba sasa hivi, imekuja kugutuka ya kwamba sisi tunapotea wakati tunalainisha mambo ya serikali. Mbona tupotee? Si turudi kwenye upande wetu wa opposition, si turudi pale tuanze kupinga hii serikali, ndiposa turudishe ile imani yetu kwa wananchi na kura zetu za opposition ziweze kurudi, kwa sababu sasa hivi ODM haiwezi kusema kwamba iko na kura zote zimeenda na timu ya Linda Mwananchi. Na kwa hapo watazamaji, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mapokezi ya hawa maseneta wa DCP vile ambavyo wamepokelewa kule kwenye bunge la kitaifa. Unaona kweli spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, hivi ndivyo ambavyo angestahili kuwakaribisha hawa wageni ama hawa viongozi wa DCP. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.